Okay, nam. Tunaanza chuma letu kwa mara nyingine leo nakuletea chuma hili hapa jipya kabisa mpenzi msikilizaji, na ili chuma na hakika litakufurahisha na utaenjoy sana kupitia hili chuma, maana hili chuma ni jipya kabisa mpenzi msikilizaji. Tunamuona bwana Enoki. Enoki bana akiwa na rafiki yake mpenzi ambaye anatambulika kwa jina la John. Enoki na John walikuwa ni marafiki sana, lakini walikuwa na tabia moja ambayo haikuwa nzuri sana kwa maadili ya kidunia tuseme, yani kwa sababu walikuwa wanapenda kushare wanawake. Yani Enoki pamoja na John walikuwa wao wanapenda kushare mwanamke. Yani mwanamke atakayetembea na John lazima atatembea na Enoki, na mwanamke anayetembea na Enoki lazima atatembea na John. Na pia hata hawagombani wala hawana wasiwasi, yani kwamba walikuwa wamezoeana hiyo tabia, yani kwamba kila mtu akisikia mwenzake ana mpenzi lazima na yeye anataka akamuonje, na yule akisikia ana mpenzi mwenzake lazima naye akamuonje. Na walikuwa hawazuliani, walikuwa wana uwezo wa kulala na mwanamke hapo hapo kwenye kitanda kimoja wakiwa wawili, na pia wote huyu akafanya naye akambanganyua, na huyu mwingine naye akambanganyua, yani mwanamke mmoja akambanganyua wote wawili kwa kipindi hicho hicho cha muda huo huo, yani na wakati huo huo. Je, unajua nini ambacho kilitokea baada ya kuwa wanabanganyuliana mwanamke mmoja, kila mtu anambanganyua na huyu anambanganyua, na walikuwa hawaoneani wivu? Basi nini ambacho kiliwatokea? Kabla sijakuelezea mpenzi msikilizaji nini ambacho kilitokea baada ya jamaa walikuwa wanabanganyuliana wanawake hapo kwa hapo na wote wakiwa pamoja, ningekuwa kama ni mara yako ya kwanza, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu mpenzi msikilizaji, pindi bado vipya kabisa, na hakika hautojutia bando lako, kwa maana kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana. Na yote haya mpenzi msikilizaji tunayafanya kwa ajili ya kukufurahisha wewe na kukufanya utupe support vizuri na uendelee kuenjoy, na hakika hautojutia bando lako. Fanya jambo la kiungwana, haujachelewa. Sasa mpenzi msikilizaji, subscribe channel yetu, comment, share na ujiunge nasi, utakuwa wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu. Kuna kaalama kakengele hapo, ukishabonyeza basi utakuwa umesha subscribe channel yetu na utakuwa unapata vitu pindi bado vipya kabisa. Mpenzi msikilizaji, hautojutia bando lako. Basi so tunaanza mzigo wetu wa leo. Ili chuma hili linakwenda kwa jina la John pamoja na bwana Enoki. Walikuwa ni marafiki wapenzi sana, walikuwa wanapendana na pia walikuwa wanapenda kubanganyuliana wanawake, yani kwamba mwanamke wa John anabanganyuliwa na Enoki na mwanamke wa Enoki anabanganyuliwa na John, na bila shida kabisa. Hivyo walikuwa wanaendelea wawili hawa tabia hiyo, kwamba kila mwanamke, yani kama mfano John amempata mwanamke amemleta ghetto, anambanganyua, akimaliza anamwambia jamaa ya mimi tayari, na yeye jamaa Enoki naye anaenda anabanganyua. Basi walikuwa tabia ndio hizo, na pia wanawake walikuwa hawakatai, yani kwa sababu wanapewa pesa. Si unajua tena mshiko, pesa ndio kila kitu, ingawa haiwezi kununua maisha yote au haiwezi kununua umauti. Yani ingekuwa pesa inaweza kununua umauti, watu wasingekuwa wanakufa. Yani wangekuwa wanahonga hela afu wanamuonga Israeli mtoa roho, Israeli anapita hivi anakuacha. Lakini pesa haiwezi kumuonga Israeli, haiwezi kumuonga Israeli mtoa roho, lakini pesa inaweza kununua mtu, ambao wanawake wenyewe wanajiuza kutokana na maisha magumu. Yani wanajifanya wenyewe kwamba maisha yao ndo wanaweza kuyatafuta kwa kujiuza. Yani ingawa wanawake wengi kweli wanapotea sana, kwa sababu maisha ya sasa hivi hawezi kupata, hata kama ungekuwa umejiuza vipi huwezi kufanikiwa na ukatengeneza maisha yako. Sana sana utakuwa unajiwekea mikosi katika mwili wako, na pia kwa sababu unapotembea na kila mwanaume unakuwa unajiwekea mikosi katika maisha yako, na pia hauwezi kufanikiwa kiurahisi, kwa sababu zile pesa zinakuwa ni za laana yani. Kwa hiyo hauwezi kutengeneza kitu, na hata kama utanunua vitu, mwisho wa siku utakuja kuviuza, kwa sababu vitakuwa havina thamani yoyote. Utakapokuwa umechoka mwili wako huwezi kuuza tena, huwezi kujiuza. Ina maana kwamba ni hutofanya tena kazi na huwezi kufanya kazi yoyote, umeshazoea kujiuza, na kujiuza unakuwa umeshazeeka. Kwa hiyo kitakachofanyika hapo, utaanza tu kuuza tena vile vitu ambavyo ulikuwa unavipata kwa sababu ya wale wanaume walikuwa wanakuhonga vile vipesa ulivyokuwa ukitembea nao. Kwa hiyo utaviuza, mwisho wa siku utakuja kuishia maskini na utakuja kufa kifo kibaya, na Mwenyezi Mungu bado anaenda kukuchoma yani. Kwa hiyo so wanawake mnaojiuza, na dedicate kwenu hii hapa muweze kuipata na kuishika kwamba sio vema sana kujiuza, maana huwezi fanya chochote. Mpenzi msikilizaji, tunaendelea basi pale pale tulipokuwa tunaendelea, tulikuwa ni kionjo kidogo cha kuwaelimisha na kuwafundisha kidogo dada zetu ambao wana tabia kama hizo, ambayo wanajifanya kwamba wao maisha yao ni mwili wao na mwili wao ndio maisha yao. Hiyo maisha sio mazuri. Basi so baada ya hapo wale wanaume wakawa wanaendelea kubanganyua, kila mmoja anayemuita mwanamke wanabanganyua wote. Basi sasa siku moja tunamuona mwanadada mmoja ambaye alikuwa anatambulika Naomi. Naomi yeye alikuwa amerudi zake kutoka nje, alikuwa yuko nje, yani alikuwa ameenda kwenye masomo. Sasa aliporudi akawa amekuja kwa rafiki yake ambaye ni rafiki yake sana, ambaye alikuwa anaitwa John. Baada ya kufika kwa John, John alikuwa na mzigo uko ndani anabanganyua, yani anabanganyua mzigo ndani. Wakati anabanganyua ule mzigo, basi yule mlinzi akaja kumuita akamwambia, John bwana, kuna mgeni wako huku nje. Akamwambia bwana, achana naye, mimi niko na banganyua, sitaki kusikia chochote, acha nibanganyue kwanza, nikimaliza kubanganyua nitakuja kumuona. Akamwambia achana na kubanganyua, ni mtu wa muhimu sana kwako na ni mtu ambaye ana shida na wewe, achana na masuala ya kubanganyua kwanza. Akamwambia subiri kwanza, mimi nibanganyue bana, wewe unanisingwaje wakati mimi nataka nibanganyue, nikimaliza kubanganyua nitakuja, mimi siwezi kuacha huu mzigo bila kuubanganyua bana, acha nibanganyue mzigo wangu bana, achana na mimi bana, ngoja mimi nibanganyue, nikimaliza kubanganyua nitakuja. Akamwambia lakini nakuomba nisikilize, ni mtu wa muhimu sana, mbona unakuwa hauelewi, lakini mtu wa muhimu. Akamwambia mtu wa muhimu ni nani? Akataja Naomi. Baada ya kutaja tu Naomi, basi pale pale John aliishiwa na nguvu, akaishiwa na pozi, na pale pale mpaka mzigo wenyewe ukalala, hata hamu ya kubanganyua akawa hana tena yani. Na akamwambia yule bidada, basi subiri nije. Akavaa nguo yake chapu akatoka, kwa sababu hakuamini ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana Naomi, kwa sababu John muda mrefu kumbe alikuwa hawajaonana na Naomi na alikuwa ni mpenzi wake yani kitambo hicho, wakati bado watoto. Sasa so walikuwa wameonana, yani hawajaonana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Naomi alikuwa yuko zake Mambele huko anaishi zake huko, na pia John alikuwa zake huko nyumbani, lakini kila mtu anaye pesa, ila maisha tu yalikuwa yamewatenga kwamba wakawa wameachana mbali. Basi wakaanza kusalimiana pale, vipi hali, safi, mzima mzima, jamani umekaa muda mrefu hivyo, sio kwa nini hata unitafuti jamani? Akaambia mimi nashindwa kutafuta kwa sababu ulikuwa mbali na wewe pia hatutafutani, mbona wewe mwenyewe ulikuwa hunitafuti na nini? Akaambia vipi wazazi wako? Akaambia mimi babangu ashafariki, kwa hiyo sasa hivi niko mwenyewe. Naye John akamwambia hata mimi mwenyewe pia wazazi wangu walishafariki, kwa hiyo sasa hivi niko mwenyewe. Akamwambia karibu sana. Basi ikabidi amuoneshe chumba cha kupumzika kwa sababu alikuwa ana vyumba vingi, akamuonesha chumba cha kupumzika. Na alipotoka hapo akaenda kwa yule mpenzi wake alikuwa anataka ambanganyue, akamwambia bana, mimi sasa hivi sikubanganyui tena, wewe chukua hela yako sepa, yani kama vipi jisepia, vaa nguo zako sepa, siwezi kukubanganyua tena. Basi baada ya yule bidada, kwa sababu kapewa hela yake, yeye hana shida, abanganyuliwe asibanganyuliwe, yeye hana shida. Kwa hiyo akawa amechukua hela bila kubanganyuliwa, yani amekula tu pesa ya bure bila kubanganyuliwa, akawa ameondoka hajabanganyuliwa hata kidogo. Baada ya kuondoka basi jamaa akawa amerudi tena kwa yule bidada sasa Naomi, akanamwambia Naomi, karibu sana, hapa ndo nyumbani, jisikie upo huru. Wakawa wanafurahi na kucheka kwa sababu muda mrefu kweli hawajaonana, walikuwa wanapendana sana. Mastori akawa hapa na pale, wanapiga mastori na nini. Basi jamaa akamwambia bana, tulale. Wakalala zao kila mtu kivyake, lakini asubuhi mshikaji akamwambia bana, naomba mimi niende zangu wapi? Niende kazini. Akamwachia pesa kidogo za matumizi hapo, akamwambia unaweza kununua chochote, unaweza kwenda kutafuta kitu chochote cha kupika hapa nyumbani, pesa hizi hapa, mimi naenda kazini. Basi so alipoondoka tu anaenda kazini, basi kabla hajatoka mlangoni, ikabidi jamaa yake rafiki yake akawa kaja, ambaye ni yule rafiki yake Enoki ambaye waga wanabanganyuliana mademu yani. Baada ya kuja akaona da, hiki chuma mbona kikali hivi? Akamwambia wewe mwanangu, mbona una chuma kikali hivi mwanangu, hebu subiri kwanza nikisalimie. Akamwambia wewe achana naye huyu, acha kumsalimia huyu ni wa home. Akamwambia hamna bana, ngoja nisalimie chuma kikali kama hichi sasa. Mwanangu vipi, umeshakibanganyua nini? Maana mimi nataka nikibanganyue hiki mwanangu, kama vipi niachie nibanganyue kidogo. Akamwambia hauwezi kubanganyua kwa sababu huyu bana achana naye tu. Akamwambia hamna bana. Akamfuata mtoto afu akamwambia wewe mrembo vipi? Yaani mwanangu natamani nikubanganyue mimi mwenzako, unajua napenda kubanganyua watoto kama nyie, lakini jamani na masharubu marefu yamepanda hewani utafikiri paka yani. Kwa hiyo yule bidada akawa anamwangalia tu Naomi, anasema huyu naye mkaka katokea wapi puuzi huyu? Basi wakawa wametoka pale, wakawa wameenda zao kazini. Baada ya kwenda kazini, John pamoja na Enoki wakawa wamefanya mishemishe zao, wamemaliza pale kazi zao na nini, wakawa kila mtu anarudi kwake. Lakini baadaye jamaa hapo akamwambia Enoki akamwambia John, John mwanangu, kile kitu mwanangu, niambie mwanangu, hebu niambie ni cha wapi mwanangu, mbona ni kitu mpya kabisa, inaonekana mang'anyu ile, mimi nilikuwa nataka nibanganyue. Akamwambia bana, yule bana ni mgeni wangu, kwa hiyo usihofu, yule ni mgeni wangu tu, yuko pale nyumbani. Akamwambia haina noma, lakini mwanangu, da, kama umebanganyua niambie na mimi nibanganyue, kwa sababu walikuwa wameshazoea, yani wameshazoea hiyo tabia ya kubanganyuliana mademu. So basi jamaa kurudi nyumbani akawa amemkuta bidada pale, wakawa wanapiga stori na Naomi pale, wakati wanapiga piga stori na nini, mastori yakawa yananoga na nini, maisha yanaendelea. Lakini so mwanamke mwingine akawa amekuja pale anataka kubanganyuliwa. Basi jamaa akawa amemchukua yule mwanamke John na kumpeleka chumbani kwake, lakini kabla hajambanganyua akawa kama vile hana appetite, yani hajisikii, yani akawa anamwambia bwana yule bidada kwamba mimi bana leo mimi siwezi kukubanganyua, yani kwa sababu sijielewi, hata sitaki, hata sina hamu, sina appetite ya kubanganyua. Kama vipi bana, mimi naomba Tu wewe ungeondoka tu bwana. Akamwambia sasa, kwa nini umeniita afu unashindwa kunibanganyua jamani? Mimi nataka tubanganyuane, afu wewe tena unaniambia huwezi kunibanganyua. Unajua mimi sijapenda bwana, bora ungenibanganyua tu bana, nijue mimi mmoja tu kwamba nimebanganyuliwa. Akamwambia mimi siwezi kukubanganyua kwa sababu mimi sijisikii na sina appetite. Lakini kumbe mchizi alikuwa hana hamu kabisa ya kubanganyua. Kwa hiyo alikuwa anaonekana kama tayari ana dalili za kutaka kurudiana na mpenzi wake yule wa kitambo ambaye ni Naomi, yani ambaye amekuja, lakini sasa anashindwa jinsi gani aanze, kwa sababu ni kitambo hawajaonana, na pia Naomi anaonekana kama yeye hataki kurudiana tena kimapenzi na jamaa, hataki kubanganyuliwa tena, lakini jamaa akawa anaonekana kama anataka kumpenda ili ambanganyue. Basi kabla wakati ametoka pale, mara kidogo bidada yuko jikoni anapika zake Naomi, mara ile jamaa akaja ambaye ni Enoki. Baada ya kufika pale akaingia mpaka ndani. Baada ya kuingia ndani akawa anamwangalia mtoto, anamwambia wewe vipi, mimi nataka nikubanganyue. Jamaa akamwambia wewe kaka, mimi naomba jiheshimu, kama usipojiheshimu na ukiendelea na tabia yako hiyo ya kunisumbua sumbua. Naomi sana anamwambia yule Enoki, akamwambia kama ukiendelea na tabia yako hiyo ya kunisumbua sumbua, mimi nitamwambia rafiki yako kwamba unavyonifanyia sio vizuri, mimi sipendi hiyo tabia, naomba ufuate mambo yako bwana. Jamaa akawa ametoka kwa hasira, amechukia sana kwa vile kujibiwa kwamba mimi nitamwambia rafiki yako. Kwa hiyo jamaa akawa ametoka na hasira. Alipofika akawa anapiga piga story pale na John. John akamwambia bana, basi poa. Jamaa akamwaga akaondoka. Baada ya kuondoka akawa wamepiga zao story pale na nini, katika kupiga piga story jamaa akawa ile bidada ameenda zake kuoga ili aingie zake ndani kulala, lakini kabla hajalala jamaa akawa amemfuata John. Alipomfuata akamwambia bana vipi, akamwambia fresh, akamwambia vipi, mbona kulikoni umekuja chumbani kwangu? Akamwambia hapana, nimekuja tu kukuona, lakini naona unafanya maandalizi ya kulala. Akasema ndio, mimi nataka nilale. Akamwambia mbona unalala mapema hivyo bwana, naomba bana usilale mapema hivyo bwana. Basi ikabidi akamwambia njoo basi hapa sebuleni tuangalie TV. Basi ile bidada akasema basi poa, anakuja. Akavaa zake nguo, akavaa nguo yake tu ya kawaida kama night dress, akafika pale sebuleni, wakawa wanaangalia zake movie na John. Lakini wakati wanaangalia movie, John haangalii movie wala haangalii TV kule, anamkodolea tu macho yule bidada ambaye ni Naomi. Naomi akamwambia mbona unanitazama hivyo jamani, TV si ile kule, sasa mbona unaniangalia mimi jamani, macho yako yote tu yapo kwangu jamani. Akamwambia unajua mimi nakwambia, yani akasogea kwa karibu akamwambia unajua mimi nataka nikubanganyue, sababu siku nyingi hatujaonana afu na hamna wewe, nataka nikubanganyue kidogo tu. Akamwambia hapana, swala la kubanganyuana bana, hatuwezi tukabanganyuana bana, mimi nakujua, najua hicho unachokiwaza ni yako, nataka unibanganyue, lakini mimi siko tayari kubanganyuliwa. Basi wakaendelea kuangalia movie. Baada ya hapo akaenda kulala Naomi na John pia akaenda kulala, lakini John akawa anaonekana mwenye mawazo, yani anamuelewa vibaya yani Naomi. Na pia siku hizi ameshabadilika, hata ile tabia hatileti tena mademu wa kuwabanganyua pale nyumbani, sababu anamuona kama akileta mademu sana atakuwa anamboa pia Naomi, kwa sababu Naomi atajua kwamba huyu mshikaji kumbe ndo tabia zake za kuleta wanawake, afu bado ananitaka na mimi. Basi wakawa haletileti tena mademu pale nyumbani kama zamani, mademu wakawa hawaji tena pale. Kwa hiyo pale kwa ni nyumba kila siku mademu wanaingia, lakini so baada ya kuingia tu Naomi mambo yakawa yamechange, yamebadilika. Basi akawa kama ni kubanganyua, anaweza kabanganyulia tu huko huko nje kwa nje, au kama ni guest huko hotelini. Akirudi nyumbani ni mtulivu, yanaonekana ni mtulivu. Jamaa alikuwa anapenda sana kubanganyua mademu, yani wao ni maisha yao, ndo maisha yao, yani kama muda wote mtu anajisikia kubanganyua, kama akijisikia raha tu muda wote anataka kubanganyua. Basi ndio ilikuwa maisha yao pamoja na mchizi Enoki. Basi Enoki baada ya hapo akawa amekuja tena kwa siku nyingine. Baada ya kufika wakapiga stori nini, wakawa wameondoka pale na yule mchizi John. Baada ya kuondoka na John wakawa wameenda zao kazini, lakini baada ya kwenda kazini John kule akasema bana, mimi naomba hemu nitoke kidogo, kuna sehemu nataka niende. John akawa amebaki ofisini, afu mchizi Enoki akawa ametoka. Kumbe alipotoka akaja moja kwa moja paka home, akaja akamkuta yule bidada. Yani baada ya kumkuta yule bidada Naomi, akamwambia sasa mimi nimekuja bana, leo nataka nikubanganyue. Akamwambia huwezi kunibanganyua, utanibanganywaje bana? Lakini kumbe wakati anaongea hivyo mastori na nini, kumbe kule naye John akawa amejisikia ile vibaya vibaya tu, kwa sababu kabaki mpweke nini kazini. Akasema so ngoja nirudi zangu nyumbani nikatulize kidogo na stress nini nyumbani. So unajua mtu akishakuwa na kitu kizuri nyumbani anatamani muda wote kurudi ili aende akakae nacho, yani kwa sababu muda wote anajisikia tu la, yani kwenda kusikilizia masomo mambo yote nyumbani. So wakati anajiandaa kwenda nyumbani na huku mchizi akawa amemwambia yule demu nataka nikubanganyue, yani mchizi amekomaa kweli, yani nataka nikubanganyue yani. Sasa yule bidada akawa anamwambia huwezi kunifanyia kitu kama hicho, naomba usifanye kitu kama hicho tafadhali. Sasa kumbe John alikuwa anarudi zake naye nyumbani. Baada ya kufika, jamaa sasa ndo anataka ambake sasa Naomi. Jamaa alipofika akasikia makelele ndani, akafikia kuvunja mlango na kuingia ndani. Kuingia ndani akakuta mchizi anataka kumbanganyua demu wake bana. Ilibidi bana amaindiane sana, na kati walikuwa wanabanganyuana mademu, lakini kumbe kuna kipindi, kuna sehemu inauma. Yani unajua kama demu hujampenda unaweza ukabanganyuana na rafiki yako mkashare mkabanganyua wote pamoja, lakini kama mtu umempenda kutoka rohoni, ukiona rafiki yako anataka kumbanganyua lazima roho inakuuma. Afu isitoshe yeye alikuwa hajambanganyua na muda, afu mtu aje ambanganyue yeye hajambanganyua, basi kabla hajambanganyua pale akawa amefika na kumpiga rafiki yake, akamsukuma huko pembeni, akamwambia tabia ya kishenzi unayoifanya mimi sipendi hizo tabia zako bwana za ajabu. Akamwambia kwani wewe vipi mshikaji wangu, mbona siku zote tumekuwa tukibanganyuliana madem tu, mimi nabanganyua na wewe unabanganyua, sasa inakuwaje leo unanibania hichi chombo hiki hapa? Chuma mimi nakiona kimewaka kabisa, chuma kinang'aa, mtoto anavuta yani kama usumako, afu unaniambia mimi nisibanganyue? Achana na mambo yako ya ajabu bwana, acha mimi nibanganyue, alafu kama vipi tubanganyue tu wote. Akamwambia hapana, hiyo michezo mimi sihitaji tena, na kwa sasa mimi sitaki tena hizo tabia, kwa sababu sasa hivi nimeshabadilika. Kwanza sitaki hizo tabia. Akamwambia wapi wewe unabadilika nini wakati mtu ni wa kubanganyiwa tu, wewe muda wote ni wa kubanganyiwa mademu, utaniambia nini wewe? Akamwambia hamna, mimi sasa hivi nimebadilika mchizi wangu, sitaki kusikia kabisa, sitaki tugombane kwenye hili, naomba tu ujikatae. Yani mchizi akawa amemind sana Enoki, akawa ameondoka kwa hasira sana, kwa sababu mchizi kamkatalia kubanganyiwa kile chuma kile ambacho ni Naomi. Naomi naye akawa amejisikia vibaya, amejikunja zake kidogo tu abako, yani baki kidogo tu angebanganyuliwa mpaka angekoma, yani angebanganyuliwa kama unavyobanganyua korosho, kwa sababu alikuwa tayari ameshaiva kwenye 18. Jamaa alikuwa ni kubanganyua tu, maana kikufuli ashakitoa tayari, kila kitu alishamaliza, yani ilikuwa ni kubanganyua, lakini mchizi akawa amewahi. Bahati nzuri tu mchizi akawa amewahi. Basi Naomi ilibidi amshukuru mchizi, na akamwambia John, asante kwa kunisaidia, maana leo ningebanganyuliwa mimi, yani nilikuwa nabanganyuliwa mpaka nione moto wa moto. Basi naomba nikushukuru tu kwa kutunuku hata busu, kwa sababu umenisaidia. Akamtunuku pale bonge la busu. Basi mchizi aliona mwili mzima kama unasisimka, yani zikawa zinapanda na kushuka hadi chini, kwa sababu muda mrefu amemuelewa yule mtoto Naomi, afu alikuwa ni kitu yake ya zamani, lakini hajambanganyua toka amekuja, na alikuwa anataka ambanganyue, lakini baada ya kupigwa busu aliona kama vile yani kama mambo yamekaa sawa, basi akaanza kusogea karibu ili aendelee kumkumbatia. Basi yule bidada Naomi akamwambia hapo hapo, stop bwana, mimi sitaki unibanganyue bwana, mimi nimekupa tu busu la asante kwa sababu umenisaidia, so na nini nitaka nibanganyuliwe, lakini umeniokoa, kwa hiyo hatuwezi tukabanganywana. Basi mchizi wakawa wamewekeana bifu na jamaa. Alipoenda kazini wakawa kama vile hawaongei, yani hawako sawa, kwa sababu mchizi amemind baada ya kupigwa na yule mshikaji wake kwa sababu ya yule kutaka kumbanganyua demu wake Naomi. Na Naomi yeye alikuwa yeye anawaza tu, anasema sasa hii itakuwaje kama huyu jamaa anapenda kunisumbua hivi, na anaweza akaja pia jamaa akiwa hayupo. Kwa hiyo siku hiyo akawa anafunga milango, so hata kama mlinzi yupo jamaa yani ile bidada Naomi anafunga milango yote, anakaa zake ndani, anakaa kimya na anafanya kazi zake. Hata akisikia mlango unagongwa hawezi kufungua mpaka achungulie kwanza ni nani ndio afungue mlango. Hivyo akawa amejawa na hofu na uoga mkubwa sana kutokana na kile kitu alitaka kubanganyiliwa na jamaa. Basi Naomi akawa anaendelea na maisha hayo, na pia John na jamaa Enoki wakawa hawaongei fresh ofisini, kila mtu yupo kivyake, lakini kwa sababu ni wanaume nini, wanafanya kazi na wote walikuwa wanafanya kazi sehemu moja na walikuwa wanapendana kweli, ni marafiki, lakini ndio hivyo hawaongei, kila mtu anafanya kazi kivyake, akitoka hapo anatoka. Basi walikaa kama wiki kama mbili hivi hawatembeleani wala nini, kila mtu anafanya mishemishe kivyake, na kila mtu akifika ofisini anafanya yake, na huyu naye akifika ofisini anafanya yake. Ingawa walikuwa ni marafiki wawili walioshibana na walikuwa wanapendana sana. Basi baada ya hapo tunamuona Naomi yeye akawa anaendelea kuwa karibu sana na mchizi, yani John akawa anaendelea kuwa naye karibu sana. Mara amenunua popcorn wanakula zao kwenye meza wakiwa wanarushiana rushiana wanalishana na nini, mambo yanaendelea kunoga taratibu. Mchizi anazidi kuvutana karibu na mtoto, na mtoto naye anaonekana kama sasa mahamu yameanza kuja nini, anataka kubanganywa. Sasa unajua vyakula hivi vya wanga, unakula vyakula afu vinajaa, afu vile vyakula vina tabia, ukishakula ukishiba vinataka kushuka kule kule chini. Sasa kama vikishuka inatakiwa vipandishwe. Sasa mtu wa kuvipandisha ndo nani sasa zaidi ya John? Hakuna, kwa sababu demu yuko pale anakula kila kitu na anaenjoy na anapata pesa na maisha yanaenda fresh nini na mambo yako fresh, na mchizi so ana hela, na yule ni rafiki yake wa muda mrefu, na walikuwa washawahi kushare hapo zamani, walikuwa wanabanganywana zamani, lakini kwa sasa demu hataki kubanganyuliwa, lakini anaonekana sasa ameshaanza kuiva naye anataka kubanganyuliwa. Kwa hiyo mchizi akawa anaweka karibu zaidi Wana mastori mastori. Basi siku hiyo akamwambia, bana Naomi, nataka tutoke leo mpenzi wangu, kama vipi tutoke. Anamuita mpenzi kweli, lakini sio mpenzi wake kivile, kwa sababu ni mpenzi ex boyfriend wa zamani. Basi wakatoka zao pale, so wakaenda zao mpaka sehemu nini, wakawa wamekaa wanakunywa vinywaji, wanapiga mastori nini, karibu ufukweni mwa bahari, mambo yanaenda fresh nini, mastori ukiwa umevaa, mtoto amevaa kangamoko na mchizi amevaa kipenzi, afu yupo kifua gemu, demu akawa bidada anaangalia sasa ile love garden ya pale kifuani ilivyotulia kwa mchizi. Mchizi mpaka akajishtukia akasema, "Huyu mbona ananiangalia sana sasa, si anipe tu nimbanganyue." Ikabidi amsogelee karibu na kumwambia kama vipi unaweza ukachezea tu hii love garden ni ya kwako hii. Akamwambia ah, sio wakati wake bwana, wakati wake labda kama tutafika nyumbani. Ah, basi jamaa alivyoambiwa hivyo alifurahi na kurukaruka, akasema kumbe tukifika nyumbani unaweza ukachezea love garden nini, ukichezea tu love garden nimeshakubanganyua wewe na kubanganyua nakwambia. Basi akawa anafurahi sana, wakawa wamekunywa vinywaji vya kutosha pale na wamepiga mastori ya kutosha. Baada ya kutoka pale wakarudi zao nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani wakiwa na furaha, wameshikana, wanaingia zao ndani, mambo yanakuwa fresh. Lakini kumbe mchizi alikuwa anawadai tu, amesimama kwenye gari kwa pembeni. Mchizi yani Enoki anawaangalia kwa hasira, kwa sababu anataka na yeye abanganyue hapo, yani nataka na yeye anataka ambanganyue yule mtoto, lakini sasa ndio hivyo, hawezi, mchizi anambania, na walikuwa wameshazoeana kubanganyuliana mademu. Basi wakaingia zao ndani. Baada ya kuingia ndani kweli, wakaenda wakawa wamepiga story story kidogo nini, kwa sababu walikuwa wamekula wameshiba, wakaenda zao kitandani. Baada ya siku hiyo sasa, cha kushangaza hakwenda kila mtu kwenye chumba chake, wakawa wameelekea chumba kimoja, yani kwamba inaonekana mambo yameiva, mtoto anataka kubanganyuliwa. Baada ya kufika ndani, wakawa wanapiga stori na nini, mara kidogo akasogeleana, akamwambia vipi, uko tayari nikubanganyue? Akamwambia mimi niko tayari, we banganyua tu unavyotaka, na mimi nimeshaiva hapa nilipo, nasubiria tu kubanganyuliwa. Basi akamwambia basi subiri kidogo nikupe kwanza kajuisi. Wakaanza kupeana kamate, wakapeana kajuisi, wakapeana kajuisi kakopo. Basi baada ya kupeana kajuisi kakopo, kila mtu akawa kalegea, wapo katika sita kwa sita, ikabidi wabanganywane pale. Baada ya kubanganywana, basi so mchizi akawa ameshajivutia goma sasa kisawasawa, goma lake la zamani hilo unajua mtalaka atongozwe, mtalaka unavuta tu. Kwa hiyo akawa ameshajivutia kitu yake, kwa hiyo akawa anaendelea kubanganywa sasa. So likawa linakuja kwa mchizi. Mchizi baada ya kugundua jamaa sasa hivi ndio mambo yamenoga, mzee, mapenzi yameiva, anataka naye kubanganyua. Sasa mambo yakawa kwa kweli, sasa hapo ni tafalani. Jamaa akiondoka, mchizi anaingia, anaanza kumsumbua bidada. Bidada anapiga kelele, mlinzi anakuja anasaidia. Akirudi wakisuluhisha kesi, jamaa haelewi, yani mchizi anasema ni mimi mpaka nibanganyue tu, yani huniambii kitu. Kwa hiyo akawa anamsumbua sana mchizi. Mchizi akasema sasa haya maisha gani? Unajua mimi nitakuja kukukosea kitu kibaya, alafu tunakuja tusielewane tena, mshikizi wangu. Mimi nishakwambia sasa hivi mimi yale mambo yangu nimeshayaacha. Kwa hiyo sasa hivi mimi sitaki kubanganyiliana na mtu tena. Mimi nataka nibanganyue kitu yangu mwenyewe na wewe tafuta kitu yako ya kubanganyua mwenyewe. Masuala ya kubanganyuliana tena hapa sasa hivi hakuna. Mchizi akasema imekuwaje sasa? Wewe kilichokubadilisha ni nini? Mbona tulikuwa tunabanganyuliana tu, sasa hivi inakuwaje? Akamwambia sitaki tena sasa hivi, shabadilika. Wewe fanya kivyako na mimi nifanye kivyangu, na usije kwangu tena, kwa sababu unaona una tabia zako za ajabu ajabu. Hizo tabia mimi nitakuja nyinyi nikupasua hata ubongo yani. Akamwambia huwezi kunipasua ubongo wewe, utanipasua ubongo unaweza ni. Kwa hiyo akawa ni mabifu sasa, wanagombana, ingawa ni wanafanya kazi sehemu moja na walikuwa ni marafiki wa kushibana, lakini mchizi ilikuwa Enoki hataki kuelewa kabisa, yani anataka mpaka ambanganyue yule mtoto, na mtoto kweli alikuwa ameiva. Ukimwangalia mtoto matufunyuku yani yametulia huku nyuma mpaka hadi anaita, yani akitembea mzee ni nakwambia tu njoo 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 njoo, madudu yamekamani yamekomaa, mzee yameiva. Basi mchizi akawa anaumia sana na ile kitu, yani anasema huyu Naomi, kwa nini mimi simbanganyue mtoto ameiva hivi, alafu mtoto anavuta hivi, lakini kwa nini huyu jamaa ananibania? Ngoja tu ipo siku tamfanyia. Basi wakawa wanafanya mchezo wa kuwindana. Jamaa akiwa nyumbani, mchizi anakuwa yuko tu anapiga piga misele. Mchizi akitoka kidogo tu jamaa anaingia, akianza kuingia anaanza usumbufu. Demu anapiga simu, njoo bwana huku jamaa ananisumbua. Akifika jamaa anamshika mshikaji, anamtoa nje, anamwambia mbona unafanya mambo ya kitoto, mambo ya kiajabu? Wewe ni rafiki yangu, sisi nikakuvunjia heshima, nikakuharibia. Nimeshakwambia sasa hivi masuala ya kubanganyuliana tena hakuna. Mimi sasa hivi nishaamua kutulia na kitu yangu moja, sitaki tena masuala yako haya ya kubanganyuliana banganyuliana wanawake. Wewe kabanganyua kwako, kama vipi kamtafuta kwako unambanganyua huko, mimi sitaki tena. Akamwambia mimi nakwambia lazima nimbanganyue tu huyu manzi, siwezi kumwelewa. Naomi ni mtoto ameiva, mtoto ananivutia, yani siwezi kukubaliana na hilo, na lina masharubu likiongea hivi utafikiri paka anatakunywa maziwa yani. Basi mwanangu jamaa akawa anagombana naye sana, ikabidi sasa ugomvi ukawa ni mkubwa. Sasa ikafika kipindi sasa hawaongei, sasa wamewekeana mabifu kweli kweli yani. Unajua wanawake wanaweza kufanya mkaoana kama yani, mnaweza kufanya mkauana, kwa sababu wanawake ni watu wamoja hatari sana, na ndio hii tabia mbaya ambayo ya kubanganyuliana Mwisho wa siku sasa inafika mtu umempenda kweli, alafu sasa jamaa yako anataka naye abanganywe, alafu naye na wewe wivu ndo umekukaa. Haya masuala sio mazuri ya kubangaliana wanawake. Kila mtu afanye yake. Yaani kama unabanganyua mtu wako banganyua, kama yeye anabanganyua kivyake, lakini sio mnakuwa mnashare ile eti mtu unajua kabisa huyu nimembanganyua na yeye anaenda kubanganyua. Basi ndio tabia walikuwa wamezoeana washikaji. Kwa hiyo jamaa ile tabia imemuingia kwenye damu, so anataka tu kubanganyua mke wa jamaa, na jamaa ameshaamua kuachana na yale masuala, lakini jamaa haelewi. Yani anasema mimi mpaka nimbanganyue tu huyu demu, yani wewe hapa ni siwezi kukuelewa. Basi jamaa ikawa ni ugomvi, bifu kubwa sana, nikawa sasa ni bonge la bifu yani. Sasa mchizi akasema huyu, wewe subiri tu nitakuja kumfanyia kitu chake kibaya ambacho hatokaa akaamini. Basi siku hiyo tena jamaa kama ameenda zake kazini jioni. Baada ya jioni kwenda kazini, huku mchizi akatimba bana. Baada ya kutimba kweli akamkuta manzi alikuwa anapika pika zake pale Naomi, wakati anapika msosi mara kachangaa jamaa huyo kaingia zake ndani. Akamwambia oya, mimi leo nataka nikubanganyue. Yaani itakavyokuwa nini leo mchizi hayupo, lazima nikubanganyue. Demu akaanza kupambana, pambana huku pambana huku, pambana huku pambana huku, pambana huku pambana huku. Pambana pambana, wakati wanaendelea kupangana pangana palangana, bana jamaa ikabidi akawa amemdondosha demu. Baada ya kumdondosha demu, demu akadondoka vibaya, yule Naomi akawa ameumia. Baada ya kuumia, mchizi akasema sasa hapa si ndo patamu. Mchizi bana akamsogeza kitandani, demu ameumia mguu, hata kutembea tena hawezi na wala hawezi kufanya chochote. Jamaa akamsogeza kitandani, huwezi amini, akambanganyua mke wa mshikaji wake. Baada ya kumbanganyua, basi jamaa akawa ameenda zake. Sasa Enoki amerudi kwa jamaa yake kule, afu kajikausha kama vile hajafanya lolote, ingawa wanabifu hawaongei. Mchizi basi katoka zake kazini nini, anarudi anafika nyumbani anakuta mwanadada Naomi akiwa analia, yani anamwambia unalilia nini? Analia tu, anamwambia nimefanyiwa kitu kibaya mume wangu, sijui kama utanivumilia, angalia mpaka nimeumia nusu nivunjike mguu, rafiki yako amekuja na akanibanganyua kwa nguvu. Eti unasemaje? Akamwambia amekuja na akanibanganyua kwa nguvu, yani mpaka alitaka kunipiga, lakini nikapambana kadiri nilivyopambana, lakini nilishindwa. Na pia mlinzi alikuwa yuko mbali, na kweli mlinzi alikuwa ametoka, maana yeye mwenyewe John alimuagiza, alisema nenda kamchukulie vifaa, kwa sababu alikuwa anamwambia John asitoke, nani Naomi asitoke mbali, kwa sababu jamaa anamuinda huko, anaweza kumfanyia kitu kibaya. Sasa kumbe hatari ilikuwa anaiacha pale pale nyumbani. Jamaa yule mlinzi alikuwa alivyokuwa ametoka mlinzi kwenda kununua vitu kule kwa ajili ya kumletea Naomi, basi ndio jamaa alipopata chance hiyo hiyo, na pale pale akaingia na akamfanyia kitu ambacho ni kibaya kweli, akawa amembanganyua. Basi jamaa alipata hasira sana, John alipata hasira akasema sasa subiri, namtafuta huyu mpaka nitakapomuona. Jamaa naye akawa anamkwepa kwa sababu anajua kitu alichokifanya, akawa anamkwepa, akawa hawaonani. Basi huku yeye akamwambia bwana, mimi nimekusamehe mpenzi wangu kwa sababu hujafanya makusudi, sababu jamaa amekuforce na mimi nakupenda, lakini sio kwamba atakuja kurudia, yani nitakuja kumfanyia kitu ambacho hatokaa tena akarudia hii kitu. Lakini jamaa kule tunamuona anasema kwamba asewe yule dada ni mzuri, lazima nitarudia tu kumbanganyua kwa sababu ni mzuri, yani nitakuwa naiba hivyo hivyo. Jamaa akitoka mimi nazama ndichi, nitakuwa nachunguza kila siku, akitoka tu nazama ndichi, naenda na banganyua, siwezi kumwacha mtoto mkali kama yule. Yaani sijui amevutiwa na nini, kama jamaa alivyovutika naye amevutiwa hivyo hivyo. Basi kila mtu anamng'ang'ania yule manzi ambaye ni Naomi. Basi siku hiyo jamaa akawa amemuuguza mke wake, amepona fresh nini, amerudi fresh na kidonda kimepona na nini, ule mguu alikuwa ameumia. Sasa mwanamke akawa tu ana nguvu fresh nini, anafanya kazi zake, lakini jamaa bado tena pia akawa anamuinda jamaa, hamuoni. Jioni anamuinda sana mshikaji, lakini hamuoni. Sasa siku hiyo jamaa akaa ameenda zake kazini tena jioni kama kawaida, jamaa akanyemelea, kanyatia kanyatia kanyatia, kumbe mchizi naye alikuwa amesharudi, anasubiria sasa jamaa azame ndichi tu, alafu aje amkute kule kule ndani ili tifu lianzie pale pale. Kwa hiyo wote wakawa wanawindana. Kwa hiyo mchizi anamuinda jamaa, anajua kaenda kazini, kumbe jamaa yupo hajaenda kazini, naye anamuinda mshikaji jioni, anamuinda jamaa. Anamuinda jamaa yake. Sasa jamaa alikuwa hajui Enoki kwamba mchizi yuko pale, akawa anajua te ameenda kazini huyu. Kwa hiyo hapa mimi naingia tu hapa ndani nafanya yangu na sepa yani. Na yule bidada naye akawa anajua kabisa kwamba mchizi leo aliniambia kwamba ataenda kazini, lakini atawahi kurudi, atabaki tu sehemu anamuinda jamaa. Basi bidada anaendelea na kazi zake ndani na nini, mambo yanaenda mishemishe nini kama kawaida, anafanya mambo yake nini, mchizi anaendelea kumuinda kumuinda. Basi jamaa Enoki baada ya muda kidogo akawa kama amesanuka, akasema ah, issue sio hii, akawa ameondoka. Baada ya kuondoka, basi mchizi akawa jioni amerudi zake nyumbani, akamwambia vipi, akamwambia fresh, akamwambia ajaje, akamwambia nilikuwepo nimemuona mazingira haya, lakini sikutaka tu kumfanyia chochote, nikasema ngoja aingie kwanza ndani, lakini kwa sababu ameondoka haina shida, ngoja nitamwinda wakati mwingine.
Basi Naomi akamwambia, lakini kuwa makini mpenzi wangu, asije akakuua. Unajua akikuua au akakuangamiza, mimi hivi nitaishije? Yani lazima atanichukua afu niwe wake, afu mimi nitaishije maisha yangu? Itabidi yani kama ataweza akakufanyia kitu kibaya au akakuangamiza, lazima na mimi nijiangamize, twende wote. So huwezi ukaniacha mimi na mtu kama huyu, kwanza mimi simuelewi hata simpendi. Basi siku hiyo tena bana, jamaa akajichanganya. Alivyojichanganya bana, akajikuta amezama ndani bana. Alivyozama ndani, mchizi kumbe alikuwa karibu, akaingia bana, likaibuka varangati hapo ndani. Mchizi kila mtu anataka ambanganye yule demu bana. Walianza kupigana bana, wamepigana hapo, wamepigana. Mwisho wa siku jamaa John akawa anazidiwa na mchizi, kwa sababu chizi limepanda hewani na lina manguvu kishenzi yani. Alipokuwa anazidiwa, yule bidada akasema sasa, huyu mbona kama anataka kumzidi mpenzi wangu? Akaingia kutafuta cha kutafuta huko ndani, akawa amekosa cha kutafuta, lakini akawa amepata ule mwiko ule ambaye ni mkubwa mkubwa mzito mzito, akawa amekuja nao, akamkuta jamaa kamkandamizia chini mpenzi wake, anataka kumuulia pale pale chini. Basi yule mdada alimbanganyua mmoja tu kichwani, yule yo nani eneo kibali alipigwa kitu ya ambaye inauma kichwani, na pale pale akawa amezimia. Baada ya kuzimia, mchizi akaamka na kummalizia tu, akasema huyu bora tu apotee maisha yake, sitaki kumuona tena. Basi mchizi akawa amemwangamiza na stori yetu ikawa imeishia hapo, mpenzi msikilizaji.